Mwenyekiti wa Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Yusuf Hassan ametoa tamko hilo wakati akiwasilisha ripoti ya kamati hiyo ya mwaka 2016-2017 katika Baraza la Wawakilishi. Ripoti hiyo imeeleza kuwa udanganyifu na manunuzi hewa unaofanywa na baadhi ya watendaji serikalini ndiyo eneo kuu la upotevu wa fedha za umma kwa muda mrefu katika taasisi mbalimbali. Tatizo jingine ni uhaba wa maafisa manunuzi, ambapo baadhi ya washika fedha na wahasibu wa taasisi wanageuka kuwa maafisa manunuzi, hali isiyokubalika kisheria.
Katika swala la usimamizi wa fedha za umma kwa ujumla bado kuna tatizo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba sheria ya manunuzi na kanuni zake hazifuati ipasavyo, na sote tunafahamu kuwa asilimia 70 ya matumizi ya fedha yanakwenda kwenye manunuzi. Ukiukwaji huu wa sheria ya manunuzi hupelekea upotevu mkubwa wa fedha za umma, kwani kamati imebaini kuwa zipo baadhi ya taasisi ambazo hufanya manunuzi hewa, na vile vile kutokana na uhaba wa maafisa wanunuzi, zipo baadhi ya taasisi ambazo wahasibu au washika fedha ndio wanakuwa maafisa wanunuzi.
Wakati huo huo, kamati hiyo ya Baraza la Wawakilishi imewahakikishia wananchi kuwa mapato yote yanayokusanywa na TRA Zanzibar yanaingia katika mfuko mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na yanatumika Zanzibar, na kuwataka wananchi kuondokana na dhana kuwa mapato hayo yanapelekwa upande wa pili wa muungano.
Kuna kauli ambazo huzungumzwa na baadhi ya watu kuwa mapato yote yanayokusanywa na TRA Zanzibar hupelekwa Tanzania bara. Naomba kuchukua nafasi hii kuhakikishia wananchi kuwa mapato yanayokusanywa na TRA Zanzibar yanaingia mfuko mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na yanatumika Zanzibar.
Nikiripoti kutoka katika kikao cha Baraza la Wawakilishi hapa Chukwani, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.